Roho ya magonjwa kwenu, mama yako ni mgonjwa, baba yako ni mgonjwa, sister yako ni mgonjwa. Imani hii ninaichukua, lazima wanapona kule nyumbani wako, lazima wanapona kule nyumbani wako. Imani hii lazima wanapona kule wako, lazima wanapona kule wako, lazima wanapona kule wako, lazima wanapona kule wako, lazima wanapona kule wako. Umefunga uwezi ukazaa, unatamani kuzaa lakini huwezi. There is power in the name of Jesus. Aliyefunga maisha yako, naachilia neema mpya, naachilia neema mpya, naachilia neema mpya, milango yako mpya, madirisha yako mapya, madirisha yako mapya. Ile milango iliyofungwa imefunguliwa sasa, imefunguliwa sasa, imefunguliwa sasa, imefunguliwa sasa. In Jesus' mighty name, I set you free. Wainue. In Jesus' mighty name, I set you free. Wainue. Asas, wamama. Wamama msikae watu sita kwa mtu mmoja, saidia huyu. Maisha yenu yameanza upya kuanzia saa hii. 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 Maisha yako yameanza upya kuanzia saa hii. Uninyunyuzie maji wakati wa ukame, uwaji ninyauke, ona na kupenda ba. Mwenyewe. Asas, I don't know what you are doing. Si huyu mumuleta hapa, hata ule mumulete hapa. Yaani asa sijui kila kitu lazima mfundishwe. Mpaka vitu za macho. I set you free. Nenda kwa salama, umekuwa salama. Yes, I set you free. Upe kiti wakae. Hii si masaa ya kutoka nje. Be careful so. I set you free. Nenda ufanikiwe kwa jina la Yesu. Mwinue. Mwinue. Utukufu na heshima ni zako Yahweh, ni zako usiyeshindwa. Naongoja mkae, kuna mtu nataka niongeleshe. Haya masaa ndio yale ulikuwa unaongojea. Haya masaa ndio yale ulikuwa unaongojea.
Juu. Natangaza kwenu hakuna mauti ya mapema. Kwenu hakuna ulevi, hakuna umaskini kuanzia leo. Bwana atawapigania na mtanyamaza kimya. Ni leo tu. Ni leo Bwana anaanza kupigana vita vya kwenu. Ni leo Bwana anaanza kupigana vita vya kwenu. Inua mkono wako juu. Hiyo laana ilikuwa inafanya unateseka, inafanya unahangaika. Nimesimama kama kuhani, ninatangaza kutoka kwa madhabahu, hakuna laana kwa maisha yako na kwenu hakuna laana. Na nyinyi mmefunguliwa milango, mjenge majumba, mununue magari, muende Marekani, mununue mashamba. Bwana amefungua hiyo milango, Bwana amefungua hiyo madirisha, Bwana amekukumbuka. Hiyo biashara sasa inainuka, hiyo biashara sasa inainuka, hiyo promotion ni yako sasa, hiyo promotion ni yako sasa, hiyo duka ni yako sasa, hiyo salon ni yako sasa, hiyo hospitali ni yako sasa. Milango yako kuanzia sasa imefunguka, milango yako imefunguka. Hautaolewa kiholela holela. Mzee wako amekuja, mume wako amekuja, aliyeachwa umerudishiwa, aliye mgonjwa umepona. Bwana ameachilia neema kubwa kwa maisha yako. Inua mkono wako nasema Jesus. Amen. Na inatendeka. Haleluya. Bwana apewe sifa. Haujui kile ambacho Bwana amefanya. Lakini kuna watu naongelesha hapa, niliwaambia lazima niongeleshe watu kadhaa. Na katika kipindi cha unabii utasaidika sana. Kuna uwezekano uwezi ukaelewa, lakini utasaidika sana. Kama kuna mtu aliangusha simu yake, niko naye hapa ya touch, utapata. So kaa nayo hapo kama kuna mtu. Na kuna simu nyingine hapa pia ndogo, siko simu mbili. Kama kuna simu yako na kuna simu nyingine bado kule. Kuna simu ndogo hapa. So kama simu yako ilianguka utaipata hapa. Yoyote ambaye hana simu yake naomba ikujie hapa mbele na utapewa simu yako. Umekujia simu? Ndio hiyo. Amen. Salimia mwenzako, mwambie unatoka leo. Mwambie ile kubarikiwa utabarikiwa. Hata wale waliokuwa wanakuona watastuka. Msalimie tu, mwambie utabarikiwa. Na hakuna mtu ambaye ameingia hapa akiwa mgonjwa atatoka na huo ugonjwa. Hakuna mtu ambaye ameingia hapa na wazazi wake walikuwa wagonjwa nyumbani atatoka hapa wakiwa wagonjwa. Unatoka hapo ukiambiwa wamepona. Umelalaje mama? Njoo. Wewe. Umelalaje? Yaani kutoka hiyo siku umelalaje, unakaaje? Uko tu poa. Yaani poa. Eh? Mguu ndio kuna shida. Ijakauka. Sasa kuna mahali umeipiga picha. Ulifungua leo. Kwa hivyo umeifungua. Ina kidonda kubwa. Ha? Sasa naweza kuona. Hebu toa tu. Mshikilie tu nyuma na nani? Oh. Upone kwa jina la Yesu. Hiyo unapona kwa jina la Yesu. Inauma. I set you free. Mighty name of Jesus. I set you free. The mighty name of Jesus.
Technician ukae hapa jamii. In Jesus mighty name. Hiyo kidonda kikauke kwa jina la Yesu. I set you free. I set you free. I set you free. I speak healing in the body, in the soul, in the mind. I set you free. Mwinue. Sasa hiki kidonda kimekaa kwa mguu miaka 2. Miaka 2 ama miaka 5. Kimekaa miaka ngapi? Ha? Miaka 5. Kidonda kiko kwa mguu miaka 5. 5 years. Kidonda, hiyo kidonda kubwa yenye unaona hapo. Ulikuwa umeonyesha? Miaka 5. Akiponi kiko hapo. Sasa wanapima wanasema ni sickle cell anemia. Na kidonda, eh?
Hapana. Wakinipima ndo wanasema iko hivyo, kidonda wananiambia itakauka.
Kidonda wanakuambia itakauka miaka 5. Macho ilikuwa imeanza kukua yellow.
Nikiwa mdogo.
Ukiwa mdogo macho ndio ilianza kuwa yellow. Na ukilala unaona nini? Unaota nini? Unaona nini?
Vitu mingi.
Kama nini unaona ukilala?
Saa zingine naona tu nikiletewa watu wenye wamevaa nguo zenye ni nyeupe nyeupe,
Watu wenye wamevaa nguo nyeupe. Alafu
wengine wamevaa black. Saa zingine naonyeshwa nikiibiwa viatu kutoka kwa mlango, na mtu mwenye ananiibia namuona tu kama mtu mwenye namjua.
Hiyo imeisha. Hiyo imeisha. Hiyo imeisha. Hiyo imeisha. Hiyo imeisha. Lakini umelala vizuri. Ha?
Ndio.
Umelala vizuri.
Ndio.
Sasa nyumbani ulikuwa unakaa aje? Nyumbani. Ulikuwa unafanya aje? Ulikuwa unagonjeka aje?
Inakuja tu kama malaria, naanza kutapika maji yenye ni yellow kabisa, mate natoa ni yellow kabisa hivyo nikiishiwa, alafu nikienda kupima wananiambia ati damu imeniishia kwa mwili na maji.
Damu, wanakuambia damu imekuishia mwili na maji. Yesu amekuponya. Piga Yesu makofi mazuri. Nenda ukae. Upe wiki moja, njoo. Hicho kidonda kitakuwa kimekauka. Sasa ufanye hivi. Usiweke socks kwa hiyo kidonda. Ha? Ha? Sawa. Ya usiweke socks. Ukiache tu, lakini uvae nguo mrefu. Unayo? Hauna dela? Dela inauzwa ngapi? 350. Utafaa? Nikununulie ngapi hivi? Unataka ngapi? Ha?
Yenye utaamua mwenyewe.
Yes, nikununulie 3 siku sawa? So utabadilisha badilisha hizo.
Sawa.
3. Si dera ni dera. Iko na size. Lakini si size yake ni ndogo. Si nikitumana mtu anaweza akaleta ya huyu. Ha? Ha? Kwa? Kwa nini? Basi 3 hivi. Kesho ukujie. Sawa?
Sawa.
Ni vizuri aende apime peke yake, si ndio? Ha? Sasa shida yako nini? Umeanza kulia? Si akili yako yuko hapo, iko kwingine. Kesho wewe ukuje hapa, utaenda utanunuliwa kama 3 hivi, ufae. Ndio baridi ikue kwa hii hapo. Wiki mbili, wiki moja utakuwa uko sawa.
Aya, asante.
Bwana apewe sifa. Hii ni kliniki ya Yesu. Niliwaambia hii si kanisa, ni kliniki. Watu wanakuja wanapona wakienda. Sasa wewe ukiongoja nikae kama pastor wako, sitakaa kama pastor wako. Sisi hapa ni kliniki ya Yesu. Hata wale watu unaona hapa wengine wamesafiri, wamekuja na Yesu atawaponya na watarudi wakiwa salama. Mama umetoka Kawangware. Ikoromani? Mlimani?
Kilimani, karibu na Kawangware.
Kilimani ni wapi? Unanijua?
Hapana.
Umekuja aje hapa? Umepanda gari? Sasa hapo umejua aje?
Nimetumia simu.
Simu yangu ulipata wapi?
Kuna rafiki yangu alinipatia namba yako.
Mimi simjui. Amefika. Si amefika ni ule? Haya. Na atapona na ataenda tu. Shida zake zitaisha na ataenda. Mama, umetoka wapi? Ruben. Umekuja huko?
Hii ni mara ya pili.
Mara ya pili. Nilikuwa na kusedi Ruben.
Sikukuona.
Huko niona. Lakini si umeniona hapa? Asante. Mama, umekuja hapa?
Mara pili saa hii.
Mara ya pili. Unatoka wapi?
Wale.
Wale. Niliwahi kuja kusedi huko. Ulikujaje?
Rafiki yangu ndio alinileta.
Asante. Halo. Bwana apewe sifa. Na mtasaidika tu hivyo. Hivyo ndivyo mnasaidika. Sasa hivyo ndio unasaidika tu. Unaniamushia huyu. Ni kama usingizi leo, usingizi ni kama usingizi imemlemea leo. Analala anasikia vizuri sana. Ule wa watoto, angalia watoto. Hapo umetoka wapi? Ruben. Wewe? Wapi? Umetoka wapi? Kwani ongee? Simama ndiye ongee. Maana distance ni mrefu kutoka huko mbele mpaka huko. Nina. Ruben. Njenga. Welcome. Wewe. Unatoka wapi?
Amsa Jogoo Road.
Amsa. Unajua? Eh? Wewe.
Bye.
Oh. Karibu. Mtasaidika tu sana. Mwalimu wa watoto wa Sunday to school, please. Wacha kukaa kuniangalia. Maintain watoto wanapiga kelele. Wewe, kaa kwa Sunday. Unastahili kukaa wapi? Enda huko saidiane huko. Mtakaa hapo Dominic hapo. Toka hapo. Toka hapo basi. Saidia ule mwalimu wa Sunday school. Sasa mnalinda nini hapo wote? Maasai wakijaa hapo unawatoa hapo. Hawataki kuchoka. Simama huko. Simama huko. Simama huko. Yesu alisema watoto wadogo waje kwako. Simama hapo. Kai. Yaani wao hawataki kuchoka. Na mwingine mwenye amepanda gari hapa. Hapa, mwenye amepanda gari hapa. Nyinyi mmepanda ndege? Wewe umetoka wapi? Umetoka Kisii leo? Ulijua aje hapa?
Yangu shemeji.
Hapana. Semeji. Karibu semeji. Wewe toka Facebook. Haya, nitaongea na wewe dakika chache zinazokuja basi, na Bwana atakutendea mema. Naomba inue mkono wako useme, inua mkono wako juu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako. Mimi mwenye dhambi, uliondoa jina langu kwenye kitabu cha mauti, uliandike kwenye kitabu cha uzima. Nimeokoka na hata kuamini. Amen. Sasa nataka nikupe opportunity hii na uitumie vizuri. Uitumie? Uitumie? Nisaidie simu yako ni yangu sijui yangu ulienda nayo ukaweka kwa mfuko. Nataka utumie hiyo opportunity vizuri. Kuna uwezekano sitakufikia, lakini unaweza ukainua mkono wako juu. Haya, tukimaliza kutoa sadaka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kuna uwezekano ulikuja na tatizo na sitaweza kukufikia, lakini utainua mkono wako juu. Bwana apewe sifa. Hiyo ni opportunity mzuri, nitakuja na kuna wale nitawakujia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Tuamini na tuombe tunapomtolea Bwana sadaka zetu. Baba, ninatakasa hii madhabahu. Kuna watu wanatoa sadaka zao na wengine wanatoa sacrifice. Bwana Yesu Kristo, wanapokuja kwenye hii madhabahu, ile neema ulionipa ikanibeba ikanifikisha hapa, najua iko kwenye hii madhabahu. Yoyote anayegusa hii madhabahu, Mungu hatawahi itwa maskini tena, hatawahi kuwa tasa tena, hatawahi kuwa na madeni tena, hatawahi gonjeka tena. Maana masida zote na taabu na problem na laana zote utakuwa umechukua, kisha na wao utakuwa umewaachilia baraka zako, maana ulisema ulifanyika maskini ili wawe tajiri. Na hivyo ndivyo nimewabariki wakitoka wakiingia. Kwa jina la Yesu Kristo, I bless you and believe. Amen. So tutafanya.